Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa hivyo tuseme tu mazoezi ni afya, tuendelee kufanya mazoezi. Kuna magonjwa yasiyoambukiza, si ndio tunayajua eh? Ambayo tunaambiwa na wataalamu wa afya ili magonjwa yale ya kuepuke. Tiba kubwa ya kwanza ni kufanya mazoezi na pili kula vizuri. Na kula vizuri simaanishi wewe mwingine kula vizuri anajua misosi fulani hivi, si ndivyo eh? Kula vizuri ni kula chakula bora ambacho tunaelekezwa na wataalamu wa afya ili tuweze kujenga miili yetu, lakini na afya ya akili. Sababu mazoezi haijengi tu mwili, lakini inajenga afya ya akili. Kwa hivyo mimi niwaombe wale wenzangu wavivu wale, tunajuana, si ndio? Basi utaratibu huu tuendelee nao. Itakuwa ni jambo jema kila Jumamosi tukijoin tukafanya mazoezi. Au mnasemaje jamani? Ikitokea kama sipo kutokana na shughuli zangu, itakuwa mimi ni mmoja ndio sipo, lakini kilichonifanya nisiwepo sio kutegea. Ni kwa sababu kuna shughuli ambayo itanifanya niwe nje ya wapi? Ya Misungwi. Lakini kama nitakuwa ndani ya Misungwi kila Jumamosi tungeendelea na utaratibu huu, lakini tuendelee pia kuhamasisha na makundi mengine. Sasa mazoezi sio kwa ajili ya kundi fulani. Mazoezi ni kwa ajili ya wananchi wote. Lakini nimalizie kwa kusema ndugu zangu, najua mnajua, lakini kukumbushana ni wajibu. Tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Almost mwezi mmoja umebakia ili tuweze kupokea Mwenge wa Uhuru. Tunaendelea na maandalizi, na kwa wale ambao hamfahamu ruti imebadilika. Tulikuwa tupokee mwenge kutoka Sengerema tarehe 8, lakini kulingana na shughuli ya kuzima mwenge kitaifa na mambo mengine, ratiba ikabadilika kidogo, sababu ni ya ndani, haina athari sana. Kwa hiyo tutapokea mwenge tarehe 10 kutokea wilaya Nyamagana. Wataulaza Buhongwa, sisi tutapokea Mwasonge. Ruti itakwenda, tutakwenda kukesha Misasi. Safari tunakesha Misasi jamani. Kwa hivyo tunawakaribisha sana ili tuweze kushiriki zoezi hilo kubwa la kitaifa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaalika na mkawaalike wengine. Tarehe 14 kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru tafanyika viwanja vya CCM Kirumba. Kwa hiyo itakuwa ndio hitimisho la Mwenge wa Uhuru, lakini kabla ya hapo kutakuwa na wiki ya vijana, ambao vijana wote hiyo wiki nzima kufikia tarehe 14 kutakuwa na matukio tofauti tofauti, makongamano, maonesho kutoka nchi nzima ya Tanzania. Hivyo mimi binafsi niwakaribishe katika tukio hili moja ambalo lina tarehe mbili ambazo sisi kama Misungwi tunapaswa kushiriki. Kwanza ni tarehe 10, lakini mwisho ni tarehe 14 wakati wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru pale CCM Kirumba.
Mimi naitwa Sixbert Mbwambo, ni mratibu wa mbio za Mwenge wilaya ya Misungwi. Ndugu zangu, leo tuko hapa tumefanya jogging. Hii ni hamasa ya utarajio wa upokeaji wa mbio za Mwenge wilayani kwetu tarehe 10 mwezi wa 10. Ndugu zangu wananchi, tujitokeze kwa wingi ili tufanye mazoezi. Mazoezi kama tunavyojua, mazoezi ni furaha, mazoezi ni mahusiano. Lakini kikubwa tunachofanya hivi sasa, tunajua mwenge ni kitu gani. Kwa hiyo naweza kuhamasisha ndugu zangu, jamii mbalimbali, tujitokeze kwenye mazoezi haya ya muhimu sana, hasa ndugu zangu wengine ambao tunategemea kuwa kwenye chanzo kikubwa kwamba ni mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu. Sasa tunajiandaa rasmi katika wilaya yetu ya Misungwi, jinsi gani tunavyopokea mwenge na jinsi gani tulivyo kamaa ili tuweze kupokea mwenge wetu wa uhuru.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.